Kwamba mimi ni mke wa kakake, kwamba mimi nilienda kwa mganga kutengeneza dawa, yani limbwata.
Yes, ni mtu na shemeji yake ambao wameonekana wamegandana kwenye mazingira ya kutatanisha kidogo, ndio kitu pekee ambacho kimetufanya tufike hapa siku ya leo. Brother, uko poa?
Niko poa kabisa blaza.
Mzima?
Mzima kabisa.
Dadake kwema?
Kwema.
Huyu uliyemlalia ni nani yako?
Huyu ni shemeji yangu.
Okay.
Mdogo wa mume wangu.
Okay. Mbona sasa umemlalia kama mpenzi wako?
Kiufupi ni kwamba mimi ni mke wa kakake. Kwamba mimi nilienda kwa mganga kutengeneza dawa, yani limbwata.
Okay. Ndo imepelekea ukatengeneza limbwata ya kumpenda shemeji yako? Kwa nini sasa?
Hapana, nilitengeneza kwa ajili ya mume wangu. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri amekula shemeji yangu kwa sababu niliweka kwenye chakula.
Sawa. Brother, kwa shemeji yako naona kidogo ni mtu mzima. Ulienda kufanya nini? Ulienda kusalimia, ulienda kutembea, ulienda kufanya nini?
Kwa shemeji mimi nilikuwa ni mazingira ambayo ya jirani nimezoea kwenda kusalimia. Nikikuta chakula nakula, shemeji nikimuomba maji ya kunywa ananipa. Ni mazingira tu ya kawaida kama hayo.
Lakini chakula alikupakulia yeye ama ulikuwa ukifika unapakua mwenyewe?
Alinipakulia mwenyewe nikakila.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sijaelewa sasa hivi mmependana ama vipi sasa?
Kama unavyoona hapa sasa hivi imetokea tu automatic kama hivi tunapendana na shemeji kama alivyosema yeye, na hicho chakula mimi nilivyokitumia, matokeo yake ndio yanatokea kama hivi. Ndio.
Dada, nataka kufahamu kitu. Umesema chakula uliandaa limbwata ambalo shemeji, I mean kwa ajili ya mume wako, baadaye akala shemeji. Na wewe anadai shemeji kwamba wewe ndio ulimpa. Ilikuwaje ukampa shemeji chakula chenye dawa?
Yaani ni kwamba shemeji yangu kama alivyosema amezoea kuja nyumbani kula, na chakula nilikuwa nimeshapakua kwa sababu najua tu shemeji huu muda anakuja kula. Kwa hiyo nilipakua vyakula aina mbili, cha mume wangu na cha kwake. Sasa sielewi ilitokea nini mpaka nikachukua cha mume wangu nikampa yeye.
Maana yake ulichanganya. Okay.
Nilichanganya.
Okay, sawa. Nataka turudi nyuma kidogo. Kitu gani ambacho kilifanya mpaka ukaamua useme umroge mume wako? Achana huyu shemeji. Ukaamua kusema nimuendee kwa mganga, I mean mume wangu. Kitu gani ambacho kilikusukuma?
Nilimwendea kwa mganga kwa sababu kwanza nilikuwa simuelewi elewi, kwa hiyo nilienda kwa mganga kuongeza kidogo. Labda anipende kidogo. Nilikuwa simuelewi yani.
Okay. Sawa. Brother, baada ya kutumia hicho chakula, safari yenu ya kupendana ilianzaje? Yaani ilikuwaje kuwaje yani mpaka mkafikia hapa mlipofikia leo?
Safari yetu kama nilivyosema, nilivyokula vyakula sikujua ni chakula gani nilichokula kilichokuwa kina dawa. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mimi na shemeji tunaona upendo unazidi kuwa mkubwa sana.
Hivi ulikuwa ubwabwa au ugali?
Ilikuwa wali. Ndio, ilikuwa wali. Mara nyingi sana najua nimekula wali. Kadri siku zinavyozidi kwenda kama nilivyosema, tunaona upendo unaozidi. Shemeji nikienda maji ya kuoga ananipa, naoga, mafuta ya kupaka napaka. Upendo ndo kama hivyo ikatokea tumefika mpaka huko. Yeah.
Kwa mara ya kwanza unaona shemeji yako, I mean mke wa kaka yako, anaonyesha dalili za mapenzi kwako. Ulihisi nini ama wewe mwenyewe ulianza kumpenda?
Mimi kwa dalili nilivyoziona shemeji kuwa ananipa chakula na nini, nikaona ni upendo mzuri pia. Sasa tukirudi nyuma na dawa ile labda alivyonipatia ndio ilikuwa inanipelekea kunishawishi zaidi kuwa jirani naye pia. Yeah.
Okay. Mmetokaje nyumbani mpaka kufika hapa lodge?
Yaani imekuwaje mpaka mkafika lodge na mlikuja kufanya nini? Na ni nini kinachoendelea?
Aha. Tumetoka nyumbani, mimi nilikuja na bodaboda, alikuja kila mtu tofauti tofauti, lakini tumefika loji katika mazingira.
Yaani hapa mlikuja kufanya nini? Yaani nataka kufahamu kukutana kimwili, kufanyaje?
Hapa tulikutana ili tukutane kimwili, lakini tulivyofika tumefikia kuganda kama hivi, hatujafanya chochote. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa nini hamkupanga mkutane huko huko nyumbani na wewe unajua huyu ni shemeji yako? Kwa nini mliamua kuja hapa?
Tuliona mazingira kule kwa sasa, sababu mchana tuliona tuweze kufanya chochote, na kama jioni mimi nakuwa busy sana na mke wangu mwingine, tukaona tuje loji.
Okay. Pia mwenyewe una mke wako.
Na mke wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Dada, umeandaa mazingira ambayo mwisho wa siku mmependana wewe na shemeji yako. Na sasa hivi mmefika hapa mmenasa namna hii. Mpango wako wewe ni upi kama mtu wa maamuzi? Unarudi kwa mume wako ama unafanyaje? Unaendelea kumpenda shemeji?
Kwa mimi hapa, yani najihisi tu kumpenda shemeji yangu. Yani kumpenda mazima. Yani niko radhi hata kumpoteza yeye kwa sababu toka mwanzo mimi simuelewi na ndio maana nikamwendea kwa mganga, bahati mbaya ikatokea hivi. Lakini hivyo, yani mimi niko radhi hata niachane naye. Niwe tu na shemeji yangu. Yani nimetokea tu kumpenda.
Lakini shemeji ana mke wake anavyodai.
Yeye mwenyewe ashaniaminisha kwamba yani yuko radhi amwache hata huyo mke wake.
Upo tayari kumwacha mke wako eti?
Na mimi niko tayari kumwacha mke wangu pia niwe na shemeji.
Okay.
Yeah.
Yeah. Nafahamu kwamba umesema dawa imehusika kwenye upendo wenu. Labda dada, nataka nifahamu kitu kimoja. Kitu gani ambacho hasa unavutiwa kutoka kwa shemeji yako?
Kwa vile tu jinsi alivyo nikimwangalia basi tu yani moyo wangu unalizika.
Unahisi atakuwa amemzidi nini kaka yake?
Ni upendo tu anaonionyesha, kukea, yani ananikea kwa vizuri.
Okay. Sawa. Unahisi shemeji amemzidi uzuri mke wako ikiwa shemeji hujawahi kuonja utamu wake?
Mambo kama hayo sijajua zaidi, lakini kwa jinsi mazingira tunavyoishi mimi na yeye, kwa upendo tunavyoonyeshana, mambo mengi tunasapotiana, pia namuona ni mzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tangu utumie chakula chenye dawa mpaka kuja hapa lodge leo, mlikuwa mmeshakuwa mnahusiana kwa muda gani? Yaani mmekaa muda gani kipindi mnapeana hivyo vitu maji ya kuoga sini ni muda gani?
Maji ya kuoga tumeanza kuja kupeana baada ya kupeana labda hicho chakula. Kwa nyuma tu tulikuwa tuna mawasiliano ya kawaida kama
Yaani nataka nifahamu baada ya kula hicho chakula mkaanza kupendana, mmekaa muda gani mpaka mkasema leo nataka twende guest nikaonje utamu wako shemeji?
Aha, sasa hivi tuna miezi kama miwili. Yeah. Ndio.
Wakati ambao dada, nataka nifahamu hicho, wakati ambacho unampenda sana shemeji yako na mume wako yupo, maisha yenu yanakuwaje sasa na mume wako ikiwa wewe hisia zote zipo kwa shemeji?
Maisha yanaendelea tu kawaida, yanaendelea tu kawaida na mambo yanaenda tu vile vile. Na yeye mwenyewe haelewi chochote kinachoendelea. Kwa hiyo mimi mwenyewe simuonyeshi tofauti yoyote kwanza. Kwa sasa simuonyeshi tofauti yoyote.
Hivi mume wako unakuwa na hisia naye za kimapenzi ukiwa naye ikiwa unampenda shemeji?
Ni asilimia chache. Asilimia chache sana.
Okay. Ukiwa naye chumbani labda anataka tendo, unajisikiaje?
Kwa sasa yani naona nakwazika, lakini sasa sina jinsi.
Okay. Sawa. Brother, wakati mnakuja lodge mmekubaliana, unajua wanaume kuna vitu huwa tunaashumu. Ulikuwa unaashumu nini kutoka kwa shemeji yako?
Kwa shemeji yangu mimi kama nilivyosema, kufika ili tufike mpaka loji, lengo kwanza kuja kufanya mapenzi. Kwa jinsi nilivyokuwa namwangalia mzuri kama hivi, kwa nikajua tu tutakuja kufanya mapenzi kawaida. Yeah.
Yaani ulikuwa unahisi atakupa vitu gani hasa vile? Yaani kwamba wewe atakuwa atanipa hiki viuno ni unavyomuona shemeji yako ulikuwa unahisi ana nini cha ziada?
Shemeji mimi nimeona kama unavyomuona ni mzuri hivi. Mimi nijua atanipa udambu udambu mwingi sana. Viuno labda anakaa kiuno kilaini sana. Yeah.
Okay. Shemeji ulikuwa unahisi I mean dada, ulikuwa unahisi hata shemeji atakupa nini hasa mkishafika chumbani? Kwa sababu mimi najua upo kwenye ndoa kuna vingi unakutana navyo. Ulikuwa unahisi nini hasa atakuwa nacho cha ziada shemeji, mdogo wa kaka yake, I mean mdogo wa mume wako?
Mi nilihisi tu atanipa vitu ambavyo kakake hanipi.
Kama tuchambe kidogo mbele. Au kaka yake anaenda raundi moja, anaenda raundi ngapi, au kimoja chali au nini?
Yaani kiufupi kakake, yaani huo muda hana. Kwa nilihisi tu nikikutana na huyu yaani nitapata vitu vingi, yaani nitapata raha zaidi.
Hivi shemeji, labda na kitu nataka nifahamu. Kwenye ukiwa na mwanaume chumbani unapenda, yani akikufanyia kitu gani unahisi umepata raha zaidi hiyo unayosema?
Mi akinikumbatia tu kwanza, cha kwanza akinikumbatia tu mi najisikia raha yani.
Sawa. Brother, umejipangaje endapo kaka yenu, I mean kakako wewe atajua hili linaloendelea hapa?
Kwa sasa hivi kama nilivyokuambia, najua kufahamu hawezi kufahamu kwa sababu kama tulivyofika tumenasa hivi. Ya kuna mganga wangu mimi ambaye nimeshaweza kumpigia simu, anaweza akafika hapa muda sio mwingi, anaweza akatutatulia hili swala letu likaisha vizuri. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa sasa hivi anaweza asijue, lakini mwisho wa siku mmeshakolezana kama hivyo, wote mnapendana. Umejipangaje yani kwenye hilo kwamba ikitokea sasa kaka ameshajua, we kama wewe umejipangaje kwenye hilo? Aidha mgombane na ndugu kisa mapenzi, kisa mwanamke, au umejipangaje, au yani umeamua nini?
Kwa mimi kwa jinsi nilivyojipanga, mimi niko tayari kwa lolote kwa sababu shemeji mimi tayari nishampenda kwa 100% kwamba simuoni ndugu yangu yoyote wa kunizuia kuwa na huyu, kwa hata kwa kuuana kivyovyote mimi siwezi kumwacha shemeji. Yeah.
Shemeji, una neno gani? Dada mtu dada maana yake inamaanisha una mpango gani dhidi ya mume wako sasa, kwa sababu mwisho wa siku ndoa ni ndoa. Una mpango gani?
Mi kivyovyote vile mi naona kabisa naenda kuachana naye. Kwa sababu yaani kiufupi simuelewi yani.
Yaani unaachana naye kisa?
Naachana naye ili niwe na mdogo wake kwa sababu yeye hanitimizii vitu ambavyo navihitaji. Najua atakuwa na maswali mengi ya kuniuliza lakini sitojali.
Okay. Sawa. Hiyo dawa ulinunua, hiyo dawa ya I mean ya kum hilo limbwata ulinunua kwani?
Nilienda kwa mganga, alinipa mganga.
Ulinunua lakini. Okay. Sawa. Huyo mume wako mmezaa naye watoto?
Tuna mtoto mmoja.
Okay. Sawa. Upo tayari kuwa na mke ambaye ni I mean ana watoto tayari brother kweli?
Mimi kwa upande wangu mimi niko tayari pia kumlea mwanae na yeye ambao ni mtoto wa blaza wangu. Kama blaza yeye endapo atachukua maamuzi ya kumchukua mwanae amchukue, lakini mimi siwezi kumwacha shemeji. Yeah.
Sawa. Kwa kumalizia malizia mpaka mkaganda hapa. Mmesema kila mtu alikuja na bodaboda kivyake, kila mtu aliingia guest kivyake, isipokuwa mlikuwa mna location ya chumba. Mpaka mkaganda ilikuwa yani situation, hali imetokeaje tokeaje mpaka mbona kama kuna kitu hakiko sawa hapa?
Sisi tulivyofika tulifika vizuri, nimeingia ndani, nilitangulia mimi, yeye katokea nyuma, nikamwelekeza gesti fulani namba fulani, akaingia. Alivyoingia humu ndani kapanda kitandani vizuri. Katika process zile za kushikana shikana nini, kabla hata kutoa nguo tukaona tu tumeganda, hatuwezi kufanya kitu cha aina yote. Yeah.
Vipi dada, hisia lakini unakuwa nazo hivi mlivyoganda au hisia unakuwa hauna kabisa?
Kwa hapa nilipokaa, kwa hivi nilivyo saizi, Hisia zimepotea kwa sababu mazingira yenyewe unayaona kabisa.
Jamani, poleni sana.
Asante.
Mtazamaji, nadhani unaelewa. Kama kuna kitu nadhani unataka kufahamu zaidi utafuatilia hapa hapa, lakini kumbushe, kama hujasubscribe, make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati. Nakupenda na nikutakia wakati mwema. Bye bye.